Aya, asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhurukenyatta, kijana wa Uhurukenyatta, mtetezi. Mimi langu nataka kuongea kuhusu mambo ya Central Kenya peke yake. Ningependa kujulisha Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah amekuwa na hulka na tabia ya kusumbua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ya kwamba Kimani Ichungwah huyu mmoja, watu wengi hawajajua ya kwamba kwa nini Kimani Ichungwah alimdharau Uhurukenyatta. Watu wengi hawajajua kwa nini Kimani Ichungwah alikuwa anatukana Mama Ngina. Watu wengi hawajajua kwa nini Kimani Ichungwah hawasikilizani na Mheshimiwa Ndindinyoro.
Nyoro amenyang'ana
Kwa nini watu wengi hawajui kwa nini Kimani Ichungwah anakosana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua?
Nguo anaitwa Nyoro.
Mheshimiwa Kimani Ichungwah ni mtapeli mkubwa Central Kenya.
Hawa.
Notapeliani hii. Kimani Ichungwah semeji yake, dada ya mke wake ni ambassador ambaye amepewa kazi na William Ruto South Africa. Hiyo ndio kazi anafanya. Kimani Ichungwah huyu mmoja, brother in law wake ni permanent secretary katika serikali ya William Ruto. Huyu ni Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah huyu mmoja ambaye anadharau Uhurukenyatta, anadharau Gachagua. Dada yake ni nominated MCA Nairobi County Assembly. Huyu ni Kimani Ichungwah. So wakati huyu jamaa anakuambia Gachagua ni mbaya, yeye amechukua jamii yake, yani nyumba yake, akapea kazi kwa serikali.
Hiyo si poa, hiyo si poa.
Alafu huyu ndio kijana anakuambia Gachagua ni mbaya, Uhuru ni mbaya, atutajie Uhuru aliajiri nani na Gachagua ameajiri nani ambaye anatoka nyumba yake. Yaani mtu mmoja ako na, yani anasumbuliwa na nyege ya pesa yetu. Kimani Ichungwah amegeuza serikali ya Ruto ni kama nyumba yake anapanga vile anataka. Hatutakubali ya kwamba amepewa cheo. Hata Aden Duale alipewa cheo. Hakuna siku Aden Duale alichukua mtoto wake akamwajiri. Hakuna siku Aden Duale kama majority leader alichukua hiyo nafasi kuajiri sister in law wake. Tunataka kuambia Kimani Ichungwah, yale yote ambayo mnafanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza tuwajua vyema.
Tunajua.
Hautapanga watu kwa sababu sister in law amepewa kazi na Ruto kama ambassador South Africa. Hatutakubali unatusumbua hapa Kenya kwa sababu brother in law wako ni permanent secretary hapa Kenya. Hatutakubali. Hatutakubali dada yako amenominatiwa na chama chenu ya UDA hapa County Assembly.
Na uko na siri mingi.
Pia hatutakubali. Hatutakubali. Hatutakubali mambo kama haya hapa Kenya. So kama kuna mtu ambao hawa wabunge wanafaa kupeleka nyumbani, anza na Kimani Ichungwah. Huwezi geuka mambo ya ambayo anafaa kupewa watoto wa wajane ama watu wengine unachukua unapea jamii yako.
Ukweli.
Ndugu zangu, Kimani Ichungwah ni broker, tapeli, jambazi.
Must go.
Na hii Kimani Ichungwah ndio mtu mmoja walichukua hapa helicopter wakaenda hapa tu ng'ambo, hapa Kiambu, wakaua kijana mmoja na risasi. Yeye na ule mbunge Baka Gamba bado wanatembea wako free.
Na machungwa inaoza.
Wao ndio walipiga kijana na risasi.
Hey.
Bado anatembea. So wakati Kimani Ichungwah anatuambia ati sasa Gachagua ni mbaya, yeye ndio mhalifu namba moja.
Mjukuu ni DCI.
Nataka kuambia Kimani Ichungwah, mambo ambayo mnafanya kwa serikali ya Kenya Kwanza tunajua. Wachana kusumbua deputy president. Wewe umenunuliwa. Wewe ni kikaragosi. Wewe ni mtapeli ambao unauza wa Kikuyu. Umegeuka kama JJ Kariuki.
JM Kariuki.
JM Kariuki alikuwa anauza wa Kikuyu kwa Moi. The same same ndio unafanya leo.
Hawa. Ndio huyu Kimani Ichungwah.
Umechukua wa Kikuyu unauza kwa serikali ati wewe ndio utajirike.
Na machungwa zote ni bondaka.
Watu wa Central Kenya. Haya ambayo ninasema ilifanyika ndani ya serikali ya Nyayo.
Bwana.
Kimani Ichungwah amegeuka.
Machungwa zote zimebondeka.
Sasa anakuwa msaliti, kusaliti wa Kikuyu ndani ya serikali kwa sababu amepewa pesa na Rais William Ruto.
Machungwa wewe.
Amepewa pesa kugandamiza jamii yake.
Machungwa zimeoza.
Ndugu yangu Kimani Ichungwah, heshimu viongozi wale waliotangulia.
Machungwa wewe.
Heshimu wakubwa wako. Heshimu vijana wako.
Machungwa wewe.
Hatutakubali mtu ambaye anatuambia Ruto ambaye amefanya sisi kama vijana hatuna kazi. Ruto ambaye amefanya ameuza airport. Ruto amekula hii pesa yetu ya NHIF, hata hakuna mtu anatibiwa.
Mpaka machungwa zenye zimeoza amekula.
Sasa hii ndio mtu anakuambia to support. Angalia Linda Mama. Saa hii iwapo saa hii mtu anataka kwenda kujifungua, Linda Mama ilikululiwa. Walimeza, ilikululiwa.
Walikula.
Yes.
Nani amekula?
So hii mambo ndio tunasema ya kwamba hatutaruhusu mambo ya mali ya Wakenya kuporwa Hizi ndio pesa unaona kwamba kina Kimani Ichungwah wanazunguka na chopa, na tunataka kuuliza Kimani Ichungwah.
Machungwa.
Hii mwaka 2 allegation ambayo mlipeleka parliament mkasema Gachagua ameiba 5.2 billion.
Machungwa bondeka. Machungwa bondeka.
Wewe pia umenunua chopa.
Machungwa wewe.
Tunataka kujua pesa umepata wapi.
Ulitoa wapi? Machungwa bondeka wewe.
Usifikiri tuwajui.
Machungwa bondeka ni
Tunajua ya kwamba ulinunua helicopter. Achana Boyang, Boyang kuna mwenyewe. Boyang tunajua mwenyewe. Kuna Big Fish ambayo kuna Boyang 6. So tunakwambia Kimani Ichungwah, hii mambo yako ya chopa, kununua chopa, tunataka kujua hii pesa ambayo umenunua nayo chopa umepata wapi?
Eh.
Kama Kimani Ichungwah anashutumu Gachagua, wewe pia umehusika kutapeli waliposhuru. So Kimani Ichungwah, kama unajua wewe ni msafi, ambia Rais William Ruto afute ule ambassador ambaye ni sister wako in law ambaye yuko South Africa. Ambia Rais William Ruto mambo ya dada yako pia atolewe kama nominated hapa Nairobi County.
Machungwa tunakanyaga.
Tatu, ambayo ni brother in law wako pia atolewe kwa serikali ya Ruto ambayo ni permanent secretary. Kimani Ichungwah ni tapeli. Mambo ambayo unakuja kutapeli wa Kikuyu, enough is enough. Tulikuwa na watu kama wewe, mwacha kukula wa Kikuyu.
Machungwa.
Unatumika vibaya kuharibu utajiri wa Kikuyu, unatumika vibaya kukula mali ya Kikuyu. Kimani Ichungwah, hatutakubali Kimani Ichungwah Central Kenya.
Machungwa. Machungwa imebondeka.
Jambo langu ambalo nasema, jamii ya Central, msikubali Kimani Ichungwah kule kwenu.
Machungwa imeoza.
Huyu ndio jamaa amegeuka msaliti mkubwa.
Amesaliti Gachagua.
Kama JJ Kariuki, watu wanauza.
Gachagua.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ichungwa.